Goli la kwanza la Yanga kupitia kwa Mudathir Yahya Abbas lilianzia hapa. Hili goli ni matokeo ya makosa ya kiufundi. Pasco Musa anapiga back pass kwa Juma Shemvuni. Shemvuni akiwa na mpira. Tazama, huyu ni Wilbur Maseke na huyu ni Fred Tangalo. Tazama mikao ya wachezaji wa Yanga, wanafanya pressing kabla ya hata mpira haujamfikia Fred. Clement Mzize na Mudathir Yahya wanampress kwa nguvu. Hii pressing ilimlazimisha Shemvuni kutoa pasi fupi kwa Wilbur Maseke akijua fika kuwa atapiga ndefu ya kuhamisha hatari. Kiujumla hadi kufikia hapa ni wachezaji wanne wa Yanga dhidi ya wachezaji wanne wa KMC ukimjumlisha na golikipa wao. Kiufundi Yanga ndio wana faida kinamba, kwa sababu kwenye mpira ukiwa na namba sawa ya wachezaji kwenye ukanda wako, maana yake uko hatarini zaidi, na hapa ndicho kilichotokea kwa KMC. Mpira unamfikia Wilbol. Tazama, huyu ni Tangalo. Aziz Ki tayari anaziba upande wa kulia wa Wilbol kumnyima nafasi kurudisha pasi kwa Shemvuni. Watazame Mudathir, Mzize na Max Nzengeli. Umeona huu ukuta? Nyuma ya wachezaji hawa kuna Andrew Vincent Dante, lakini pia kuna Rahim Shomari kabla ya Isa Ndala. Ukuta huu unamzuia Wilbol kutoa pasi nyuma yao. Ukuta huu unamnyima Wilbol machaguo mengi zaidi. Matokeo yake unamlazimisha kutoa pasi fupi kwa Wilfred Tangalo. Kwa bahati mbaya hakuipiga ikiwa inaburuza, ametoa pasi mkaa, pasi ya makosa. Kiufundi hapa ilitakiwa kupiga long chipped pass ambayo automatiki ingedondokea mbali na lango lake. Hii ingewapa muda mzuri wachezaji wenza kufanya recovery ya kimaeneo. Makosa haya yaliifanya Yanga kupata goli la mapema kabisa. Goli hili ni kama zawadi. Kosa binafsi la Wilbol linampa Mudathir nafasi ya kuweka rekodi ya tangu mwaka 2013, na huu ndio msimu wake bora zaidi katika kuzifumania nyavu. Kumbuka hadi sasa ana goli 6 katika mechi 14 alizocheza.
Atafuta pa kuweka mpira ule, ataweza. Imechezwa kwa Wilbol Maseke Changalawe, wametoa boko ili nafasi ya adhimu na Mudathir, bado Stefan imegoma ile, inawekwa tena, imekaa kwenye kamba.
Goli la pili. Goli la pili dakika ya 53, bado ni matokeo ya kiufundi. KMC walibaki katika mpango kazi wao wa kufanya build up kuanzia nyuma. Yanga walichokuwa wanakifanya ni kuhakikisha hawapi nafasi kubwa ya kufanya build up. Waliamua kuwa press kwa nguvu kuanzia juu. Tazama, hapa ni katikati ya uwanja. Huyu ni Khalid Aucho, huyu ni Maxi Mpia Nzengeli na huyu ni Mudathir Yahya Abbas. Ukiona Aucho ambaye ni holding midfielder na Mudathir Yahya Abbas ambaye ni box to box midfielder wanakaa hivi, maana yake timu inakabia juu. KMC katika mchezo huu waliingia na viungo wanne katikati: Fred Tangalo, Isa Ndala, Ibrahim Elias na Awesu Ali Awesu. Wanne hawa walitakiwa kuhakikisha timu inafanikiwa kutoa mpira salama, kufanya smooth build up kutoka kwa golikipa wao hadi kwa washambuliaji Waziri Shentembo na Shabani Idi Chilunda. Huyu ni Yao Kouassi Attohoula, jukumu jipya katika mchezo huu akicheza kama inverted fullback. Mudathir na Khalid Aucho anapokwenda kushambulia kama hivi, yeye huingia ndani na kucheza kama kiungo wa ulinzi. Lengo ni moja, ni kuhakikisha anazima mashambulizi yote ya kushtukiza, lakini pia kuipokea mipira ya pili kama huu. Yao anapiga pasi kwa Pacome Zouzoua upande wa kulia. Tazama fensi za Mudathir Yahya Abbas. Hapa anamwambia Pacome ni wapi anatakiwa kumwekea pasi. Kuna kitu hapa cha kujifunza kidogo. Huyu Mudathir Yahya Abbas akili yake inawaza kama yeye sio kiungo wa ulinzi tu, yeye sio wa kusaidia ukabaji pekee, lakini pia lazima ashambulie. Ndiyo maana kwenye goli hili alifanya anticipation kama hii, maana yake anaendeleza mashambulizi kwa kwenda mbele. Laiti kama Mudathir angekuwa na mentality ya kujilinda, basi angerudi chini kwenye eneo lake la kiulinzi. Watazame wachezaji wa KMC wako sita na wote wapo katikati, maana yake hilo ndilo eneo lao nyeti zaidi la udhibiti. Hii ni sawa na kusema walijipanga zaidi kuwazuia Yanga katikati kuliko maeneo mengine. Katika kulitambua hilo, Yanga nao waligawanya mashambulizi yao kutokana na vipimo vya ulalo wa uwanja. Mpira waliuchezea zaidi katikati, pasi za mwisho, pasi za maamuzi zilipigwa pembeni ambako kulikuwa hakuna presha kubwa. Pasi inamfikia Gede. Tazama, akili yake inawaza kuweka pembeni kwa Nixon Kibabage ambaye yupo upande wa kushoto, upande ambao ulikuwa wa moto sana. Pasi ya pembeni kwa Kibabage inapunguza idadi ya viungo wa KMC katikati. Matokeo yake ni kuacha mapengo mengi kama hili.
Hapa ambapo Mudathir aliweka kambani goli la pili kwa kumaliza cross ya Kibabage. Asisti mbili za Nixon Kibabage katika mchezo huu zinaonyesha ni jinsi gani Nixon anakuja kwa kasi ya ajabu, lakini pia nimeona uwezo wake mkubwa, hasa utambuzi binafsi wa wapi anatakiwa kutoa pasi ya mwisho. Kwa mfano, ili goli la pili la Mudathir, unaona kabisa kulikuwa na machaguo mawili, apige cross ya ndani kama Vipas au apige cross ya kawaida kwenye sita ya KMC. Angepiga Vipas ingemkuta Pacome Zouzoua au Aziz Ki, lakini kupiga kwenye sita alikuwepo Mudathir Yahya Abbas. Tathmini ya Kibabage kupiga Vipas ikaja kukwamishwa na utitiri wa wachezaji wa KMC. Alihofia kama pasi yake huenda isifike kule inakotakiwa kufika. Goli la tatu, Kibabage anapiga Vipas ya ndani na Pacome anaweka kambani. Niambie, unaionaje Yanga katika mzunguko wa pili? Kama huja subscribe, huenda ikawa ndio mara yako ya mwisho kutazama uchambuzi huu kutoka kwetu. Subscribe ili kesho upate uchambuzi mwingine. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Katika kuhakikisha tunaendelea kujali afya za Watanzania, Pellegrino Investment Sanitarium Clinic tumekuletea dawa za asili zilizofanyiwa utafiti na zenye uhakika wa kutibu magonjwa mbalimbali kwa 100%. Tunazo dawa zenye uwezo wa kutibu magonjwa ya kawaida na magonjwa yaliyoshindikana kama vile matatizo ya uzazi kwa akina baba na akina mama. Tunatibu meno bila kung'oa, vidonda vya tumbo, PID, mvurugiko wa homoni, maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, uvimbe katika kizazi. Pia tunazo dawa za kuunga mifupa bila POP. Tunatibu matatizo ya ngiri, allergy, pressure, matatizo ya kupooza, tezi dume, na pia tunazo dawa maalum za kuongeza kinga kwa wale wenye HIV. Unaweza kutembelea katika vituo vyetu vilivyopo maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunapatikana Kayuni, barabara ya kuelekea Goba kwenye jengo la Mkomba Park. Kwa Songea mjini tunapatikana eneo la Mkuzo Stendi, na Arusha tunapatikana kwenye jengo la Morel karibu na kituo cha mafuta cha Lake Oil, chumba namba 205, ghorofa ya pili.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747805550 na 0658551955.
Nyote mnakaribishwa.